Lakini pia kuonyesha adhama ya mtu huyu ambaye anakuja katika hii dunia, ili pia yatimie yale ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, je, ya Rasulullah, kabla ya kuja kwako wewe kulikuwa kuna viashiria vyovyote vilivyokuwa vina relation, vina uhusiano na ujaji wako? Mtume akamwambia naam, kulikuwa kuna mambo mengi yanaonyesha anakuja Muhammad. Miongoni mwa hayo asema, ana da'watu Ibrahim, mimi ni ile dua ya Nabii Ibrahim. Sasa itimie dua ya Nabii Ibrahim, rabbana wab'ath fihim rasulan, dua ya Nabii Ibrahim kwamba ya Rabbi, wapelekee hawa watu wa huu mji mtume. Hii dua hii itimizwe. Mimi ana da'watu Ibrahim wa bisharatu Isa, na mimi ni ile bishara alowabashiria Isa kuwabashiria wana wa Israeli, akasema mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Sasa jeshi la watu wa tembo likifaulu, atakujaje huyo mtume? Lakini Mungu lazima afanye mambo yake ili akingwe na inaya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mimi ni dua ya Ibrahim, mimi ni maneno ya bishara alobashiria Nabii Isa, akawaambia yuko mtume anakuja, jina lake Ahmad. Na Ahmad ni miongoni mwa majina ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ana lamma hamalatni ummi, anasema Bwana Mtume, na mimi siku aliponibeba mama yangu, katika hadithi ameisimulia Imamu Ahmad, anasema aliponibeba mama yangu, ra'at nuran takhruju minha, aliona mama yangu nuru inatoka kutokana na yeye, adhaat lahu qusura Sham, nuru yenyewe imeangaza katika majumba ya Syria kule, imepigwa nuru, imewaka, imetoka kutoka katika tumbo la mama yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi ndo ile nuru, ishara kwamba hii nuru inakuja. Na Mtume alikuwa nuru, laqad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, imekuja kutoka kwa Allah nuru. Nuru hapa ni Mtume Muhammad, na kitabu, kitabu ni Qur'an, inaangaza katika majumba ya Syria. Nuru hii Syria, Sham. Ulama tafsiri akiwemo Ibn Kathir anasema Syria kuna siri kubwa, kwa sababu hii Syria ni ardhi ambayo itabakia na utukufu wake, wengine wanaita ni ardhul mahshar, bali tunaambiwa siku za mwisho mwisho za hii dunia atashuka Nabii Isa, nuzulu Isa. Isa atashuka katika ardhi ya Syria, sehemu inaitwa Manaratul Baida kule Damascus. Atashuka Nabii Isa sehemu hiyo, aingie mitaani, aje zake Madina, aungane na Mahdi, wamuue Masihi Dajjal katika siku za mwisho mwisho hizo. Atakuja kutoka Syria, na Syria ni maqalil iman. Leo unaona fujo iliyokuwepo kule Syria, lakini Syria ina mambo makubwa katika ulimwengu wa Kiislamu, na inshallah pengine haya yote ni kusafisha safisha ili haya mambo yaliyotabiriwa yaje yatahaqaq. Kwa sababu ndugu yangu Muislamu, usione kila balaa ni balaa, balaa nyingine zinabeba kheri. Jazallahu shadaida kulla khair, Mwarabu mmoja alisema Mungu ayajazi kheri matatizo yangu, laqad araftu biha aduwi man sadiqi. Haya matatizo haya ndiyo yaliyonifichulia yakanionyesha rafiki yangu ni nani na adui yangu ni nani. Matatizo yanaweza yakakufunza, bali matatizo yanaweza yakakuletea kheri na neema. Unaweza ukakuta salama kutokamana na mambo yaliyojitokeza ambayo uliyachukia wewe. Kwa hiyo Mtume anasema mimi si hilo tu, ashabul fil au kisa cha ashabul fil, la, kuna mengi nyuma yake. Mimi ni dua ya Ibrahim, mimi ni bishara ya Isa, mimi ni yule yule ambaye mama yangu aliona nuru inatoka kutoka kwake inaangaza katika majumba ya Sham, na katika riwaya majumba ya Basra au Busra yanaangazia huko. Naam. Mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na babake Mtume Abdullah kama tulivyotangaza.
Na tukazungumza katika kipindi kilichopita, lakini lam yakun au lam yaish maaha, asha maaha ayaman, hakuishi naye kwa muda mrefu, aliishi naye kwa muda wa masiku kadhaa. Kisha babake Mtume akaaga. Kwa sababu gani? Kulikuwa kuna msafara unaenda zao Syria hii kwa ajili ya biashara, na baba yake Mtume naye akawa miongoni mwa watu ambao wanaingia katika msafara huu kwenda kufanya biashara. Baada muda adat alqafilatu bikulli ma fiha wa man fiha, huu msafara ulirudi na kila kitu chake na watu wote wakarudi, illa Abdullah, isipokuwa baba yake Mtume hakurudi. Alipata maradhi, akaenda akauguzwa katika nyumba ya Bani Adi ibn Najjar ambao ni wajomba zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuweza tena kutaharaki kurudi Maka kuja kumwona mkewe Amina ambaye wakati huo alikuwa mjamzito. Mamake Mtume ni Amina bintu Wahab ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Is, mpaka kwa nasaba yake ile babake Mtume na mamake Mtume wanakutana kwa hapo kwa Kilab. Amina bintu Wahab ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab, babu watano ule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakutana pale na baba yake. Baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Na Qusay ibn Kilab ndo tulimzungumza juzi, tukasema yeye ndo akachukua utawala baadaye kutoka kwa Khuzaa, wale ambao walivamia wakawapiga Jurhum na hivi na hivi. Na huyu Qusay ibn Kilab ndiye aliyejenga jumba kubwa lililoitwa baadaye Darun Nadwa, ambao watu wakifanya mikutano yao pale, na mkutano wa kuuawa Mtume ulifanywa pale na kina Abu Jahal, yani jumba la mikutano likiitwa Darun Nadwa au likiitwa Daru Qusay ibn Kilab. Ilikuwa ikifikia mpaka mtoto akifika baligh, kama mtoto wa kike akianza kuvaa nguo zake kama mwanamke wa kweli, hafla inafanywa pale, maamuzi yoyote yanafanywa pale, vikao vyovyote vya watu wenye busara vinafanyika pale. Darun Nadwa, yani jumba lilikuwa kama barlaman, kama bunge la Makuraish. Ikhwata al-iman, babake Mtume akafa na Mtume hajazaliwa, yuko tumboni mwa mama, akazikwa huko kabla ya yeye kurudi Maka. Na ndio maana katika mawali tunazohudhuria kuzungumzia Bwana Mtume historia yake, anasema Sayyid Jaafar, walamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuri alaqwali almarwiya tuwfiya bilmadinati almunawwarati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adiy min at-taifati an-najjariyya wamakatha fihim shahran saqiman yuanuna suqumahu wa shakwa. Ilipofika miezi miwili katika mimba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikufa baba yake Mtume. Tuufia bilmadinati almunawwara, alikufa huko Madina. Yani wakati walivyoenda Syria wanarudi sasa, hakuweza kurudi mpaka Maka, akafa na huko Madina akazikwa. By the way, na mama yake Mtume kafa huko huko katika kijiji kinachoitwa Abwa, wakati alipokuwa amempeleka Mtume baada ya kumzaa kwenda kumwonyesha familia zao za wajomba zake kule, na yeye pia mama yake Mtume hakufika tena Maka, njiani akafa, akazikwa katika kijiji kinaitwa Abwa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka miwili, wengine wanasema alikuwa na miaka 4, mama yake anafariki, anamwacha katika mikono ya mama anaitwa Ummu Aiman. Isome historia ya Bwana Mtume, wewe yatima, wewe unaona mitihani katika maisha, wewe unaona kwamba dunia yote imekuinamia, wewe unaona kwamba wewe Mungu amekupa ibtila. Mwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akipokea mitihani tilwa mitihani. Amina bintu Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhra ibn Kilab Hakuishi sana na yeye baada ya kumzaa mtoto wake, naye kafa. Akalelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na babu yake Abdul Muttalib. Alipofika umri wa miaka 8, katika riwaya ya miaka 9, Abdul Muttalib babu yake Mtume na yeye kafa. Angalia, baba kafa, mtoto hajazaliwa. Mama kafa, mtoto na miaka 2 4. Babu kafa, mtoto na miaka 9. Akalelewa na ami yake Abu Talib. Na nyumba ya Abu Talib ndiyo nyumba aliyozaliwa Mtume, Baitu Abi Talib katika shi'bi ya Bani Hashim pale Makka, ndipo alipozaliwa Mtume. Mpaka leo sehemu ambayo amezaliwa Mtume ipo pale Makka. Ukienda Makka kama ni haji wewe ulizia, kuna nyumba sasa hivi imefanywa ni maktaba, Maktabatu Makka. Ile nyumba ile ndipo pahala alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Na alipozaliwa babu yake akamuita Muhammad. Wakamuuliza, kwa nini umemuita Muhammad? Akasema, samaituhu Muhammadan liyahmadahu ahlu samawati wal ard, yani msifiwa, muhimidiwa. Na hili jina halikuwa maarufu sana katika society ya Kiarabu. Akamchukua akaenda naye katika Al-Kaaba, alhamdulillahi alladhi a'tani hadha alghulam at-tayyib. Anaimba ile kasida yake maarufu huku akizunguka naye katika Al-Kaaba akionyesha na furaha. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa si kama wanavyozaliwa watoto wengine. Mama yake Amina anasema, lamma hamaltu bihi, nilipombeba, wallahi na apa kwa ubebaji wa mimba ya Muhammad, ma raaitu hamlan akhafu min, ilikuwa ni wepesi, sikupata uzito. Ndio maana wanasema muarikhin, hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Amembeba mama yake Amina, ujauzito wake hakupata uzito wowote, maana wanawake ni wazito katika kubeba, ndio maana tunawaita wajawazito. Unaweza ukaona mwanamke namna alivyochoka, ule mzigo wa mimba alivyoubeba, unafikiria mgongo utavunjika sasa hivi, uzito wa kile kiumbe na hali ilivyokuwa. Kwa Mtume haikuwa hivyo, asema hamlan khafifan la tajid wala tashku ilalan wala alaman, hakuna maumivu, hakuna uzito wowote. Kisha anasema faraaitu nuran, niliona nur imetoka kutoka kwangu, adhaa liya kusura Busra, nikaona majumba ya Busra yote yameangaa. Wasami'tu hatifan, nikamsikia msemaji anasema, laqad hamalti bisayidi alalamina wa khairi albariya fa idha wada'tihi faquli u'idhuhu bilwahid min sharri kulli hasid. Anasema nikasikia sauti inaniambia, umebeba kiumbe bora, bwana wa viumbe vyote, utakapomtoa katika tumbo lako na ukamzaa, sema namkinga kwa yule mmoja kutokana na shari ya kila mwenye kuhusudu. Mama yake Amina anaelezea habari za mimba ya Bwana Mtume Muhammad alivyoichukua. Kisha anasema wulida masrura. Mtoto akizaliwa huwa kuna kamba kutoka katika kitovu hii imeunganika pale, ile kamba ni hablu sirri, Waarabu wanaita hablu sirri. Ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa tayari imeshakatwa, hakuzaliwa naye, ameshakatwa tayari. Masruran yani ishakatwa kitovu. Kisha alizaliwa akiwa tayari ameshapashwa tahara, circumcision tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa hivyo masruran, ameshakatwa kitovu, ameshafanyiwa upashwaji tahara. Anasema wadi'an yadayhi ala al-ardi rafi'an ra'sahu ila sama, ameashiria mikono yake kuweka chini ya ardhi na uso wake anatizama mbinguni kama mtu yule anataka kusujudu. Alizaliwa hivyo alayhi salatu wassalam, makhtunan masruran, ameshafanyiwa tahara, ameshakatwa kitovu. Wadi'an yadayhi ala al-ardi rafi'an ra'sahu ila sama.
Alizaliwa hivyo Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lini? Ilikuwa ni katika mwaka unaoitwa Amal Fil, kwa sababu ya kile kituko au kwa sababu ya lilo tukio la ndovu. Kwa hiyo Waarabu walikuwa hawana tarehe maalum, wakiweka tarehe kutokana na majambo makubwa makubwa yanayotokea. Sikia, huyu kazaliwa vita vya Majimaji. Sasa wewe mwenyewe utapiga hesabu ujue vita vya Majimaji vilikuwa mwaka gani. Wewe mwenyewe utapiga hesabu kwa yale matukio. Kwa hiyo Mtume sasa, huyu kazaliwa Amal Fil, ule mwaka wa tembo, mwaka wa ndovu. Kumbe ni siku 50 kabla ya Bwana Mtume Muhammad, au baada ya tukio hili 50 days Mtume amezaliwa. Ilikuwa inaafikiana na mwaka wa kizungu ambao tunahesabu leo, mwaka 570, 570 ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Yani leo ni mwaka 2022, 2022. Sasa Mtume alizaliwa mwaka 570, kutoka kuzaliwa kwake mwaka wa 570 mpaka sasa hivi mwaka 2022 miladi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni mwezi gani? Ulamau bil ittifaq wanasema Mtume alizaliwa amal fil, kwa kuwafikiana wanachuoni wote amezaliwa mwaka wa ndovu. Bil ittifaq, kwa kuwafikiana wanazuoni wa historia wote, ilikuwa ni yaumul ithnaini, ni siku ya Jumatatu. Kwa hiyo hizi hazina wasiwasi, amal fil siku ya Jumatatu bil ittifaq, lakini wakakhtalifiana sana ilikuwa ni katika mwezi gani. Naam, wamekhtalifiana ilikuwa ni katika mwezi gani. Al-akthariya, wengi wao wanasema kana dhalika fi rabi'il awwal lithintai asharata khalat min shahri rabi'il awwal. Wengi wao, wengi wape sema majority should rule, minority should respect. Wengi wao wanasema ilikuwa ni mfungo sita, tarehe 12 ya Jumatatu mwaka wa ndovu. Hayo ndo miladi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi.